Naam, hatimaye ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara imewekwa hadharani kwa kurejeshwa nyuma, tofauti na hapo awali ambapo taarifa ilitolewa kwamba ratiba hiyo inaweza ikaanza ama ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara inaweza ikaendelea tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023, lakini ratiba hiyo rasmi imerejeshwa nyuma ni tarehe 2 ambapo tutaanza na mechi za viporo kuchezwa katika maeneo tofauti tofauti. Kuna timu tunafahamu zilikuwa zina mechi za viporo ikiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wataanza kwa mechi zao za viporo, lakini pembeni ninaye afisa habari wa kikosi cha Tabora United, afisa habari mwandamizi kweli kweli, Pendo Lema, atuambie mara baada ya ratiba hii kurejeshwa nyuma na mechi yao ya kwanza itakuwa ni tarehe 6 dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Yeye anasemaje mara baada ya ratiba hiyo kubadilika na kuwa hivyo? Bodi ya ligi wao wametoa taarifa. Pendo, kwanza ratiba ya ligi umeipokeaje kwa upande wenu na mwalimu anaizungumziaje?
Tumepokea vizuri, tumepokea kwa mikono miwili kama wadau wa soka hapa Tanzania walivyopokea. Kama unavyojua, hii ni burudani ya soka, huwa inawaweka watu pamoja, wanakaa wanajadili masuala ya soka. Kwa hiyo sisi kama Tabora United, nyuki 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 wa Tabora, ama kwa hakika tuko tunasubiria kwa hamu sana, tumefurahi, tumefurahi sana.
Sawa, ratiba inaonyesha kwamba mechi ya kwanza mtaanza na mnyama Simba Sports Club. Baada ya kusikia kupangiwa hivi ratiba, nyie kwa upande wenu mlipokea kwa kushukuru au mlipokea kwa mapokeo yapi? Yani hapo Tabora tamani kujua.
Hii ratiba, kama tukumbuke kwamba hii ratiba ilipangwa toka mwanzo. Tangu ligi inaanza tulikuwa tunajua kwamba tutakutana na Namungo, tutakutana na timu ya Simba katika duru la kwanza. Hiyo ilikuwa ni lazima, haikwepeki, haikwepeki. Hii ni lazima tukutane na hizi timu. Kwa hiyo hii ratiba sisi kwetu ni muhimu sana, ni muhimu sana ili kuweza kukamilisha sisi malengo yetu. Sisi tuna malengo makubwa sana, tuna malengo mapana. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hii hali, iwe timu ya Simba iwe Namungo, yoyote sisi tunacheza naye, lakini tunaanza na mnyama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tarehe 6.
Timu haipo mkoani Tabora, lakini mechi zitakuja kuchezwa hapa. Pengine mwalimu kula aliko baada ya taarifa kutoka aliwajulisha nyewe viongozi kwamba yeye anaiandaa kwenye mkakati upi?
Kwanza niwaambie kwanza, mara baada ya hii ratiba kutoka leo mapema, uongozi mzima ama benchi zima likiongozwa na Master Goran Kopunovic pamoja na wachezaji wote wana morali kubwa kubwa, wamepokea vizuri sana. Wanasema tulikuwa tunasubiria kwa hamu sana sana ligi ianze mapema. Sisi tuko kambini, tuko na morali kubwa, ni kwa niaba yao wenyewe wameniambia. Tuko kambini, tuna morali kubwa sana madam, tunakuja kupambana, tunakuja kuonyesha ni kwa nini tumekuja Shinyanga, ni kwa nini tumekuja kujifichia. Tuna kitu kikubwa sana ambacho tunakuja kuonyesha mashabiki wetu. Huyu ni kapteni wa timu ya Tabora United Saidi Mbachi akiongoza jopo zima la wachezaji. Pia Goran amefurahia, amefurahia sana, amefurahia. Si unajua tena watu walishazoea kuona ile mikiki mikiki, zile mbwembwe mbwembwe zile za Goran. Goran kocha mwenye mbwembwe, mimi waga namfananishaga na Jose Mourinho. Kwa hiyo wamefurahi sana, na huko walipo ni kazi kazi kazi, ni fatiki zinapigwa, fatiki za hatari sana. Yani ama kwa hakika ukiwaona hivyo utasema naam, naam, wachezaji kuna kitu ambacho kipo ndani mwao, kuna kitu ambacho kipo ndani ya mioyo yao, wanataka kukitoa siku hiyo ya Simba ambao utakuja kucheza nao katika uwanja wa nyumbani. Wanataka kuwapa furaha mashabiki wao, wanataka kuwasambazia upendo. Kama mnavyojua mechi ya kwanza dhidi ya timu ya Yanga Africa, mashabiki walikosa uhondo, mashabiki kwa kweli walihuzunika. Tulipeleka mchezo huo kule jijini Dodoma. Kwa hiyo haikuwa vizuri, mji ulinyong'onyea sana, mji haukuwa na furaha. Sasa burudani inarudi katika uwanja wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi, pale ambako tutaweza kumkaribisha mnyama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Yani hiyo kitu waga kila mtu nadhani hata mashabiki mpaka sasa hivi wanaota, wakilala wanaota mnyama lazima aumie, lazima mnyama tumpe manundu.
Yeah. Da, vipi kuhusu ratiba na uwanja? Utakuwa ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi au kutakuwa na mabadiliko ya uwanja tena mengine kama ilivyokuwa kwenye mchezo dhidi ya Young Africans?
Hata ukicheki katika ratiba ambayo imetolewa leo imeonyesha kwamba tunacheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na kama kungekuwa kuna marekebisho ama kungekuwa kuna tatizo katika uwanja wetu wa nyumbani, basi bodi ya ligi wangetangaza kwamba uwanja wetu wameufungia, lakini Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uko open, upo wazi kwa ajili ya michezo yetu ya nyumbani, michezo ya Nyuki wa Tabora.
Wana Tabora wanaamini kwamba Tabora akiwa uwanja wake wa nyumbani kushinda na kuwa ni ngumu sana. Je, uendelee kuamini kila ambacho kiko kichwani mwao kwamba ligi imerejea, ushindi utakuwa ni lazima?
Mimi nawaambia tu wana Tabora wote, wana Mboka Manyema wote, hawa ni nyuki. Hawa ni, mimi napenda kuwaita machizi soka. Hawa ni wale wafia timu, mimi napenda kuwaita hivyo. Mimi nawaambia kwamba hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, mtu hatoki salama. Sisi hatuangalii jina tunacheza na nani wala nani. Wale wanacheza 11 na sisi tunacheza 11. Waje kwa wingi, waje wakiwa wametilia zile jezi zao. Maana yake sisi tuna jezi za aina kama 4 hivi. Kwa hiyo wenyewe watachagua kwamba watavaa blue ambayo ni jezi yetu ya nyumbani, au watavaa ile ambayo sisi jezi yetu tunaitumia sana ya kijani ambayo tunatumia sana ugenini, pamoja na ile jezi ya nyeupe hivi na kama maziwa fulani hivi, amazing sana. Kwa hiyo wenyewe watachagua kwamba siku hiyo watafanya mtoko wa aina gani. Huo utakuwa ni mtoko wa Nyuki wa Tabora, mtoko wa kuweza kumwangamiza mnyama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. I say tuje tukiwa tumeshine na jezi zetu za Tabora United.
Awali ratiba ilikuwa inasema ingekuwa tarehe 16 mngeanza na Namungo, lakini ratiba imekuja mnaanza na Simba. Vipi maandalizi mliokuwa mmeandaa na Namungo mtahamishia, yatakuwa ni yale yale ambayo mtayapelekea Simba au mtaandaa vitu vingine kwa ajili ya Simba?
Sisi maandalizi yetu ambayo tulikuwa tumejiandaa, sisi hatujaangalia, Mwalimu Goran haangalii kwamba anafanya maandalizi kwa ajili ya kumwangamiza Mashujaa au kwa ajili ya kumwangamiza Tanzania Prison. Hapana. Sisi maandalizi ambayo tulikuwa tumejiandaa ni maandalizi ya michezo ambayo inafuatia, michezo ya vipolo pamoja na michezo ya raundi ya pili. Kama unavyojua raundi ya pili tutakuwa hapa katika uwanja wa nyumbani, tutamkaribisha timu ya Azam FC. Kama mnavyojua tuna hasira nao sana wale Azam. Tuna hasira nao na bado kisasi kipo pale pale. Haiwezekani sisi tupigwe magoli mengi na haijatokea. Unajua tulipigwa yale magoli ambayo yale magoli mpaka leo huwaga tunajiuliza ni hawa Nyuki wa Tabora au walikuwa ni timu gani? Sisi tunawaambia tu Azam, karibuni sana katika uwanja wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi.
Mna mechi nne nyumbani kabla ya kutoka mechi nyingine dhidi ya Tanzania Prisons. Pengine utaratibu wa watu kuwa wanatamani sasa kuja kwenye mchezo ule ni ukoje? Utaendelea kukata tiketi kama ambavyo awali ulikuwa au kuna utaratibu mwingine kwa shabiki wa Tabora United ambaye yuko Tabora na mdau wa michezo ategemee kupata au ategemee kuwa na mabadiliko kwenye eneo la kukata tiketi?
Hapana, hapana, hapana. Utaratibu ni ule ule. Nadhani sasa hivi ni mchezo wa ngapi sasa hivi? Huu mchezo nadhani ni wa 13 tunaenda kucheza. Kwa hiyo mashabiki wana uelewa mkubwa sana. Mashabiki wanajua namna ya kutumia kile kikokotoo chao, kile simu yako ile, maanake mara nyingi sana mashabiki wana zile simu za ku flash smartphone, yani una flash tu. Yani kiamezi, yani unaangalia tu, unaenda kama unatumia M-Pesa, unaingia kwenye menu, unatumia Tigo Pesa, Halotel na Airtel Money. Kwa hiyo wakiingia tu pale kwenye zile menu zao wataona mtiririko moja kwa moja wa mechi ambao sasa hivi karibuni tutawatangazia kwenye peji zetu na kwenye magrupu, tutawatangazia viingilio. Hivi viingilio vinakuja ni tofauti na viingilio ambavyo tayari timu tumeshacheza. Unajua timu ya Simba ni timu kubwa sana, lazima tuweke heshima. Tunakutana na timu kubwa, timu bora sana barani Afrika, na pia Simba wanakuja kukutana na Nyuki wa Tabora ambao ni bora, ambao wamesajili wachezaji bora sana hapa barani Afrika. Kwa hiyo ni bonge la kabumbu, itakuwa ni bonge la mchezo wa hatari, wavuta ni kuvute. Lazima tuwe na special ya tiketi. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wakae mkao wa kula, siku inawadia, ni siku ya tarehe 6.
Pendo, mko kwenye kambi lakini dirisha la usajili, dirisha dogo limeshafungwa. Nyie bado mnaendelea kutambulisha wachezaji. Au wachezaji walikuwepo na timu muda mrefu au wachezaji ndo wanaingia na timu saizi?
Hawa wachezaji ni ambao tayari tulikuwa tumeshakubaliana nao. Kilichobakia ni ilikuwa tu ni kuwatambulisha, na tayari jumla ya Wanandinga hawa vyuma hivi, vyuma vya kimataifa, wachezaji wa kimataifa kutoka barani Afrika tayari wameshawasili hapa katika kambi yetu ambayo iko kule Shinyanga, na tayari kazi wanafanya na mazoezi wanafanya. Hii ni faraja sana kwetu kwa wanatabora pindi ambapo watawashuhudia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Alo, wale wanandinga ni hatari, vyuma vile ni vyuma, tumeshusha vyuma hatari sana. Kwa hiyo hata kama ukija kushuhudia, mshabiki lazima afurahi, afurahi. Hata kama matokeo yatakuwa sio mazuri, lazima atafurahi kuona bonge la mchezo ambao utakaoonyesha ni burudani tosha, itakuwa ni burudani tosha watakapowaona wanandinga hawa wapya.
Wanatabora wana mategemeo makubwa sana kutoka kwenu kama Simba, kama Tabora United. Sasa ukipo mchezo wa Simba, hebu kitu gani unaweza kuzungumza nao wakakuelewa na kukusikia kwamba wameitikia usajili, alafu wanatamani kuwepo kwenye mechi zote ambazo mtaanza kucheza nyumbani, mechi 4?
Naongea na wanatabora kwa ujumla, naongea na wanamboka Manyema ambao wako katika viunga mbalimbali hapa mkoani Tabora na ambao wapo nje ya mkoa wa Tabora. Mimi nawaambia waje kwa wingi siku hiyo ya tarehe 6, waje kwa wingi wakiwa wametilia jezi zao, wakiwa wameshine, waje kuwaona vijana wao, waje kuwaona vyuma ambavyo tumevisajili, waje kuwaona vijana wao jinsi wanavyoonyesha kandanda. Itakuwa ni burudani ya kutosha, itakuwa ni burudani ambayo ni kubampa kubampa, yani nipe nikupe. Yani kuna mtu pale ambaye tumemsajili mpya huyu wanasema ile ana control ball. Kuna ile mtu anachezea mpira kwa juu anazungusha kama Morrison. Sasa kuna huyo mmoja sasa akipiga mpira, akipiga kichwa, ni kwamba anapiga danadana sio za miguu, ni danadana za vichwa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba waje washuhudie bonge la kandanda. Mimi nawaita kutoka Sikonge, nawaita kutoka Itigi, nawaita mashabiki kutoka Nzega, kutoka Kaliua, kutoka Urambo, popote pale njooni kwa wingi tujaze uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tu shine na jezi zetu za Tabora United.